الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulianza jana kitabu hiki cha Imam An-Nawawi rahimahullah, Al-Arba'un An-Nawawiyya, sharhi ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Tukaanza hadithi ya kwanza, hadithi ya Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Amali zote huzingatiwa kwa nia na kwa ikhlas, na kila mtu analipwa thawabu kulingana na nia yake na ikhlasi yake. Hadithi hii imepokewa na Umar bin Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Rayah ibn Qurt ibn Razakh ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay. Mke wake Umar bin Khattab anaitwa Hantama bintu Hisham, ni dada yake Abu Jahl ibn Hisham. Umar bin Khattab alisilimu mwaka wa 6 tangu mtume kupewa utume wake, na aliposilimu alikuwa na miaka 27 radhiyallahu anhu. Anasema Simak ibn Harb, kana Umaru arwah kaannahu rakibun wannasu yamshun, jinsi alivyokuwa mrefu kama kwamba ni mwenye kupanda mnyama na watu wanatembea kwa mguu. Qala Ikrima, lam yazal alislamu fi ikhtifa'in hatta aslama Umar, Uislamu uliendelea kujificha ficha mpaka aliposilimu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ndipo Uislamu ukapata nguvu na watu wakawa hawajifichi tena, Waislamu wanadhihirisha Uislamu wao. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ma zilna a'azza mundhu aslama Umar, tumeendelea kuwa watukufu aiza mundhu aslama Umar, tangu aliposilimu Umar bin Khattab Waislamu wakawa watukufu. Ustushhida fi awakhir Dhulhijja sanata 23 min alhijra. Umar radhiyallahu anhu aliuawa mwisho wa Dhulhijja mwaka wa 23 min alhijra, na muda wa ukhalifa wake ulikuwa ni miaka 10 na takriban miezi 6. Alikuwa khalifa kwa muda wa miaka 10 na miezi 6 takriban, radhiyallahu anhu. Hii ni historia fupi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, lakini ana historia ndefu katika Uislamu. Umar khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefikia qauluhu ittaqi shubuhat. Tumemaliza hadithi hizi ambazo alaiha madarul Islam, hadithi nne, innamal a'malu binniyat, na hadithi ya Nu'man ibn Bashir, innal halala bayyin wa innal harama bayyin, na hadith izhad fi dunya izhad fima fi aidi nnas yuhibbaka nnas, na hadithi min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, pamoja na hadithi hii ya Umar, innamal a'malu binniyat. Yaqulu Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat, innama adatu hasrin tuthbitu al-hukma lima ba'daha wa tanfihi amma qablaha. Innama ni adati ya kudhibiti, ni harfu ya kudhibiti mambo ambayo huthibitisha hukumu kwa kilicho baada yake na kuikanusha hukumu kwa kilicho nyuma yake. Innama, ikija innama inadhibiti hukumu, inathibitisha hukumu kwa kilicho baada yake na kukanusha hukumu hiyo Kwa kilicho nyuma yake. Qala kama fi qawlihi ta'ala innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, mpaka mwisho wa aya hii, kuonesha kwamba zaka inapewa hawa tu waliotajwa katika aya hii, hawapewi wengine wasiotajwa. Ndiyo maana adatu hasri. Fahiya min adawati alhasri, innama ni katika adawati za kudhibiti. Qala walhasru ma'nahu ithbatu alhukmi lima ba'daha wa nafyuhu amma qablaha, kuthibitisha hukmu kwa kilicho baada yake na kuikanusha hukmu kwa kilicho nyuma yake. Wa qawluhu innamal a'malu binniyat, i'tibaru al-a'mali 'inda Allah jalla wa ala binniyat, ay bimaqasidi ashabiha. Maana ni la Mtume innamal a'malu binniyat, yani muzingatio wa amali zote kwa Allah azza wa jalla ni kwa nia, makusudio ya wale wenye kufanya amali hizo. Amali zote zitazingatiwa kuzingatia makusudio ya wale wenye kufanya amali hizo, wanamkusudia nani kwa ibada zao hizo. Qala wanniyatu jam'u niyya wa hiya alqasdu fil qalbi. Anniyat ni jamii ya nia, na nia ni makusudio katika moyo. Falaysat alibratu bisurati alamal wa innama alibra biniyati alamil. Mazingatio si kwa sura ya amali yenyewe, ibada yenyewe unaifanya kwa sura gani, kwa picha gani, isipokuwa mazingatio ni kwa nia ya huyo mwenye kufanya ibada hiyo. Nia yake ni nini? Makusudio yake ni nini kwa amali yake hiyo? Fa in kana qasduhu wajha Allahi sara amaluhu lillah, ikiwa makusudio yake ni uso wa Allah, amali yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na ana thawabu. Ikiwa makusudio ya ibada yake hiyo ni wajhullah, anakusudia uso wa Allah, hakusudii kitu kingine chochote, hakusudii watu wamuone, hakusudii jambo lolote la dunia, anamkusudia Allah, anafanya lillah, kwa ajili ya Allah. Sara amaluhu lillah, itakuwa amali yake hiyo ni kwa ajili ya Allah, na ndipo atapopewa thawabu kwa amali yake hiyo baada ya kuwa na mutabaa. Wa in kana qasduhu lighairi llah, ikiwa maksudio yake ya amali yake ni kwa asiye kwa Allah, sara amaluhu lighairi llah, itakuwa amali yake si kwa ajili ya Allah na hana thawabu, bali ana madhambi. Ikiwa maksudio yake si Allah, huyo hana thawabu, bali ana madhambi juu yake, kwa sababu hakumkusudia Allah kwa amali yake, amekusudia mtu fulani amuone au watu fulani wamuone kwa ibada zake. Huyo hana thawabu, ana madhambi, kwa sababu ni shirki ndogo anayoifanya ya riya. Hadha ma yadullu alayhi alhadith, hii ndivyo inavyofahamisha hadithi hii ya Umar bin Khattab, innamal a'malu binniyat wa huwa min jawami'il kalim. Na hadithi hii ni katika jawami'il kalim, maneno mafupi ambayo yana maana nyingi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqawluhu sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu binniyat, ay bihasabi maqasidi ashabiha wa tawajjuhatihim, amali zote huzingatiwa kwa nia, ai kwa kiasi na kwa kulingana na makusudio yenye kufanya amali hizo na mielekeo yao, wanaelekea nini wakifanya amali hizo. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fayanbaghi lilmuslim an yukhlisa niyyatahu lillah fi kulli amalin ya'maluhu min al-a'mali as-salihah. Inatakikana kwa Muislamu aitakase nia yake kwa ajili ya Allah katika kila amali, kila ibada anayoifanya katika amali njema aifanye lillah, kwa ajili ya Allah, vinginevyo atapata madhambi badala ya thawabu. Qala falmuradu bil a'mali huna al-ibadat, muradi wa amali hapa ni ibadat. Innamal a'malu binniyat, ibada zote zinazingatiwa kwa nia ya wafanyaji wa ibada hizo. Falmuradu bil a'mali huna al-ibadat, muradi wa a'mal hapa ni ibadat. Amma al-a'malu ad-dunyawiyya fahadhihi la tahtaju ila niyya, ama amali za kidunia hizi hazihitaji nia nzuri, mithla an yaakula au yashraba au yalbasa thiyabahu au yarkaba sayaratahu, mfano wa kula au kunywa au kuvaa nguo zake au kupanda gari lake. Hadhihi la tahtaju ila niyya, hizi ni amali za kidunia hazihitaji ikhlas. Wa innama almaqsudu bil a'mal a'malu ta'at, isipokuwa makusudio ya amali ni hizi taa, ibada. Fahiya allati la budda an tuassasa ala niyya, hizi ni lazima ziasisiwe kwa nia ya ikhlas, kwamba mtu anafanya ibada yake kwa ajili ya Allah, hafanyi kwa ajili ya yoyote. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wa innama likulli mri'in ma nawa, hakuna vingine, kila mtu analipwa kulingana na vile alivyonuia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakuna vingine, ni kwamba kila mtu atalipwa kwa ibada zake kulingana na vile alivyonuilia ibada hiyo. Qala Sheikh Fawzan, hal hadhihi aljumla muakkidatun liljumlati allati qablaha au hiya mustaqilla fiha qawlan? Jumla hii inatilia mkazo ile jumla iliyo nyuma yake, innamal a'malu binniyat, au jumla hii iko peke yake? Katika hiyo kuna kauli mbili, kuna kauli mbili za maulama. Alqaulu alawwal min alulamai man yaqul innaha muakkidatun liljumlati allati qablaha wa muqarriratun lima tadullu alayhi. Kuna katika maulama wanasema jumla hii wa innama likulli mri'in ma nawa inatilia mkazo na kusisitiza jumla ile ya mwanzo ya nyuma yake, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, inasisitiza ile jumla ya kwanza na inathibitisha ile maana inayofahamisha ile jumla ya kwanza. Hii ni kauli moja katika kauli za maulama. Alqaulu thani innaha muassisatun wa laysat muakkida wa hadha arjah. Jumla hii ni mpya, inaasisi mambo mengine, si yenye kusisitiza jumla iliyo nyuma, na hii ndiyo kauli yenye nguvu kwamba wa innama likulli mri'in ma nawa, hii ni jumla pekee, ni jumla pekee, hairudii ile ya nyuma, innamal a'malu binniyat. Qala lianna hamla alkalami ala at-ta'sisi aula min hamlihi ala at-ta'kid. Kuchukua maneno kwamba ni kuasisi maneno mapya ni aula kuliko kuyachukua kwa kusisitiza jumla iliyo nyuma. Lianna hamla alkalami ala at-ta'sis aula min hamlihi ala at-ta'kid, kuyachukua maneno kwa kuasisi maneno mengine mapya ni aula kuliko kuyachukua kusisitiza maneno ya nyuma yake. Qala fayakunu qawluhu sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat yuradu bihi anna i'tibara al-amali biniyati al-amili sihhatan wa fasada. Itakuwa kauli yake Mtume sallam, innamal a'malu binniyat, hakuna vingine, ibada zote huzingatiwa kwa nia. Kukusudiwa kwa kauli hiyo kwamba mazingatio ya amal ni kwa nia ya yule mwenye kufanya amali hiyo, sihhatan wa fasada, kwa kusihi amali hiyo au kuharibika amali hiyo kunazingatiwa kwa nia yake. Fa in kanat niyatuhu lillahi azza wa jalla fa amaluhu sahih, ikiwa nia yake ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, amali zake hizo na ibada zake ni sahihi. Wa in kanat niyatuhu lighairi llah fa amaluhu batil, ikiwa nia yake ni kwa asiyekuwa Allah, anafanya amal na ibada kwa lengo la asiyekuwa Allah, ibada yake hiyo ni batil. Fahadha min nahiyati sihhati wal fasad, hii ni katika upande wa kusihi ibada na kuharibika ibada hiyo.
Kwa jumla ya kwanza, innamal a'malu binniyat, hiyo ni jumla pekee ambayo maana yake ni hiyo kwamba mtu anazingatiwa nia yake na kwa amali yake hiyo aliyoifanya. Akiwa amefanya amali yake lillah, amali yake hiyo ni sahihi. Ikiwa amefanya lighairi llah, amali yake hiyo ni batil. Wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa innama likulli imri'in ma nawa, hadha min nahiyati thawab, hii ni katika upande wa thawabu, malipo ya amali yake. Hii ni katika upande wa thawabu, ai annahu la yuthabu inda Allah illa idha kanat niyatuhu lillah, hapewi thawabu kwa Allah isipokuwa ikiwa nia yake ya amali yake ni kwa ajili ya Allah, ndio anapewa thawabu. Ikiwa amali yake hiyo amemfanyia Allah, ndipo anapopewa thawabu. Fa in kanat niyatuhu lighairi llah fa innahu laysa lahu thawabun inda Allahi jalla wa ala, ikiwa nia yake si kwa ajili ya Allah, huyo hana thawabu kwa Allah jalla wa ala, kama qala ta'ala, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wale ambao wanataka maisha ya duniani na mapambo yao na mapambo ya dunia, nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, tutawakamilishia amali zao duniani, wa hum fiha la yubkhasun, na hawatapunguziwa hapa duniani, kama lengo lao ni maisha ya dunia na mapambo yake. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ndio ambao hawana huko akhira isipokuwa moto. Wa habita ma sanau fiha, na yameporomoka yote walioyafanya katika dunia. Wa batilum ma kanu ya'malun, na yenye kubatilika yote waliokuwa wakiyafanya, kwa sababu lengo lao ni maisha ya dunia na mapambo ya dunia, si kwamba walifanya kwa ajili ya Allah. Tumefahamu? Waqad jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna awwala an-nasi yuqda fihi yawm al-qiyama thalatha, watu wa mwanzo watakaohukumiwa siku ya Kiyama ni watu aina tatu. Rajulun istushhida fautiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha faqala wama amilta fiha qala qataltu fika hatta qutiltu qala kadhabta walakinnaka qatalta liyuqala huwa jari'un faqad qil thumma umira bihi fayushabu ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar. Watu wa mwanzo watakaohukumiwa siku ya Kiyama ni watu wa aina tatu. Mtu aliyepata shahada akauawa katika vita vya jihadi, fautiya bihi, ataletwa, faarafahu ni'amahu faarafahu, Allah atamfahamisha neema zake alizompa, atazijua neema hizo na kuzikiri. Faqala wama amilta fiha, umefanya nini kwa neema hizo alizokupa Allah? Qala qataltu fika hatta qutiltu, nimepigana mimi na maadui kwa ajili yako mpaka nikauawa. Qala kadhabta, Allah atamwambia umesema urongo. Walakinnaka qatalta liyuqala huwa jari'un faqad qil, lakini wewe ulipigana na maadui ili uambiwe kwamba ni jarii, ni shujaa. Faqad qila, na umeshaambiwa kwamba ni shujaa. Hukupigana na maadui kwa ajili yangu, kwa ajili ya ilai kalimatillah, lakini umepigana ili ujulikane kwamba ni shujaa, tayari umeshaitwa shujaa. Thumma umira bihi, kisha ataamrishwa, fayushabu ala wajhihi, atavutwa kwa uso wake, hatta ulqiya finnar, mpaka atupwe motoni. Limadha ulqiya finnar, kwa nini ametupwa motoni? Ma annahu kutila fil ma'raka, pamoja na kwamba aliuawa katika vita. Wa suratuhu annahu yujahidu fi sabilillah, sura yake ni kwamba anapiga jihadi, anapigana jihadi katika kuitetea dini ya Allah. Kwa nini ametupwa katika moto? Aljawabu lianna niyatahu laysat lillah, sababu nia yake haikuwa ni kwa ajili ya Allah. Wa innama niyatuhu An yumdaha biljaraa washajaa, isipokuwa nia yake ilikuwa ni asifiwe kwa ujasiri na ushujaa. Waqad qila hadha fi dunya, na ashaambiwa hapa duniani kwamba ni shujaa, ni jasiri. Wa hasala ma qasada, amepata hayo yaliyokusudiwa. Min madhi nnasi lahu, ni ile kusifiwa na watu, ameshapata kusifiwa. Falaisa lahu fil akhirati inda Allahi shay, huwa hana kitu chochote huko akhira kwa Allah. Wallahu la yadhlimu nnasa shay'a, Allah hawadhulumu watu kitu chochote, na Allah ndiye anayejua nia za watu. Mtu anafanya amali yake ile kwa ajili gani, Allah ndiye anayejua, sisi hatujui, sisi hatujui, lakini Allah anajua kila nia ya mtu anayefanya ibada yake, anajua anafanya kwa lengo gani, huwa anafanya kwa ajili ya Allah au anafanya kwa lengo jingine. Wathani, mtu wa pili, wa rajulun taallama alilma wa allamahu wa qaraa alqur'ana fautiya bihi liyu'arrifahu ni'amahu fa'arafaha. Mtu mwingine wa pili, mtu aliyesoma ilmu akaifundisha ilmu akasoma Quran, huyu naye ataletwa ili afahamishwe, Allah amfahamishe neema zake alizomneemesha. Faarafaha, akazijua neema zake na kuzikiri. Faqala ma amilta fiha, umefanya nini kwa neema hizo alizokupa Allah? Qala taallamtu fika alilma wa allamtuhu, nimejifundisha kwa sababu yako ilmu nikaifundisha ilmu. Wa qara'tu fika alquran, nikasoma kwa sababu yako Quran. Faqala kadhabta, Allah atawambia mrongo, umesema urongo. Walakinnaka taallamta liyuqala huwa alim, lakini wewe umesoma ili uitwe kwamba huyo ni mwana wa chuoni huyo. Faqad qila, umeshaambiwa ni mwana wa chuoni. Wa qara'ta alqur'ana liyuqala huwa qari, na umesoma Qur'ani ili uambiwe kwamba ni qari, ni msomaji sana wa Qur'an. Faqad qila, umeshasema, umeshaambiwa hivyo. Thumma umira bihi fayushabu ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, kisha ataamrishwa, atavutwa kiuso uso wake mpaka atiwe motoni. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa hadha mimma yujibu li talibi al-ilmi an yukhlisa niyyatahu lillahi azza wa jalla fi talabi al-ilmi. Hii hadithi hii ni katika mambo ambayo inamwajibisha mwanafunzi aitakase nia yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla katika kutafuta ilmu. Atafute ilmu lillah, kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya sifiwe kwamba yule anafundisha sana, yule anafundisha vizuri. Fala yakunu qasduhu at-tarafu au alwadhifa ad-dunyawiyya wa tahsil al-hutami biilmihi wa ta'limihi, isiyo makusudio yake ni kupata ujuu au kazi za kidunia na kupata vitu vya starehe vya kidunia kwa kupitia ilmu yake na kufundisha kwake. Wa innama yakunu qasduhu lillahi azza wa jalla, isipokuwa iye makusudio yake huyo ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Qala lianna taalluma alilmi wa ta'limahu min ajalli al-a'mali as-saliha fala yasrifuhu wa yuridu bihi ad-dunya, kwa sababu kujifundisha ilmu na kuifundisha ilmu ni katika amali tukufu, amali njema tukufu sana. Fala yasrifuhu wa yuridu bihi dunya, asigeuze kutafuta ilmu na akakusudia dunia kwa ilmu hiyo. Wa innama yuridu bihi wajha Allah, isipokuwa akusudie kwa ilmu uso wa Allah. Wama yu'ta lahu min malin in u'tiya fahuwa tabi'un wa laysa maqsudan, atakachopewa katika mali akipewa hicho iwe ni tabi, kimefuatia tu lengo lake, na isiwe ndiyo makusudio yake katika kutafuta ilmu na kufundisha kwamba apate mali. Subhanallah, hii ni changamoto kwetu tulabu la ilmi. Hii ni changamoto kwetu tulabu la ilmi, tuwe na ikhlas katika kutafuta ilmu. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atupe ikhlas katika talabu la ilmi. Wathalith, Na mtu wa tatu, rajulun ataahu Allahu malan sallatahu ala halakatihi fil khair, mtu ambaye Allah amempa mali, mali ile akaisaliti ala halakatihi, katika wale waliomaliza mali yake katika kheri, ameitoa katika kheri. Fasara yunfiquhu fil khair, akawa anaitoa katika kheri. Fahuwa fi dhahiri kathirul infaq, mtu huyo kwa dhahir ni mwingi wa kutoa, anatoa sana. Walinfaqu fi sabilillah la shakka annahu min afdalil a'mal, kutoa kwa ajili ya dini ya Allah hakuna shaka kwamba ni katika amali bora, katika ibada bora. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun wassa'a Allahu alayhi, na mtu ambaye Allah amemkunjulia mali riziki, wa a'tahu min asnafil almali kullihi, akampa katika sampuli za mali zote. Fautiya bihi, huwa naye ataletwa. Faarafahu ni'amahu, Allah atamtambulisha neema zake alizompa. Faarafa, atazijua na kuzikiri. Faqala ma amilta fiha, umefanya nini kwa neema hizo? Qala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka, sijawacha njia yoyote ambayo unapenda itolewe mali kwa njia hiyo isipokuwa mimi nimetoa mali hiyo kwa ajili yako. Qala kadhabt, Allah atamwambia umesema urongo. Walakinnaka fa'alta dhalik liyuqala huwa jawadun, lakini wewe umefanya hivyo ukatoa mali yako ili uambie kwamba huyu ni mtoaji sana. Faqad qila, na umeshaambiwa kwamba ni mtoaji sana. Thumma umira bihi fayushabu ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar, kisha ataamrishwa atavutwa kwa uso wake mpaka atiwe katika moto. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fa idha kanat hadhihi al-a'malu jalila tadhhabu hadaran wa tadhi'u ala sahibiha yawm al-qiyama nadharan liniyati ashabiha wa su'i qasdihim faghayruha min al-a'mali min babi aula. Ikiwa amali hizi tukufu, talabul ilmi na kufundisha ilmu na kutoa mtu mali yake, amali hizi ni katika amali tukufu, na mtu aliyepigana jihadi kwa ajili ya Allah akapigana jihadi, kumbe lengo lake si kwa ajili ya Allah. Ikiwa hizi ni amali tukufu, tadhhabu hadaran, zinakwenda tupu, hazina thawabu yoyote. Watadhiu ala sahibiha yauma alqiyama, zinapotea kwa wenye kufanya amali hizo siku ya Kiyama. Nadharan liniyati ashabiha, kwa kuangalia na kuzingatia nia za wenye kufanya amali hizo. Wasui qasdihim, na makusudio yao mabaya. Faghairuha min al-a'mali min babi aula, amali nyingine zisizokuwa hizo ni katika upande wa aula. Fahadha mimma yuakidu ala almuslim an yukhlisa niyatahu lillahi azza wa jalla indama yaqumu bi'amalin min al-a'mali salihah. Hii hadithi hii ni katika mambo anayomsisitizia Muislamu aitakase nia yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla anapoanza kutekeleza amali yoyote, ibada yoyote katika amali njema, aanze kuweka mbele ikhlas, kumtakasia Allah azza wa jalla kwa kufanya amali hiyo yoyote, min salatin, iwe ni sala, wa siyamin na saumu, wa hajjin na haji, wa umra na umra, wa sadaqatin na sadaqa, wa talabil ilmi na kutafuta ilmu, wa ta'lim na kufundisha ilmu, wa amrin bil ma'ruf na kuamrisha mema, wa nahyin anil munkar na kukataza munkar, wa da'watin ila Allah azza wa jalla, pia ulinganizi kwa Allah azza wa jalla, wa ghairi dhalik, na nyinginezo katika amali njema. Fayambaghi an yuraqiba niyatahu, inatakikana aichunguze nia yake, wayatadhakkara niyatahu fi kulli amal, aikumbuke nia yake katika kila ibada ya amalu wanaoifanya. Bi an yukhlisahu lillah, aitakase nia yake hiyo kwa ajili ya Allah. Wayatruda an nafsihi riya, aifukuzie nafsi yake riya, Akiona kuna kijiria ria katika moyo wake, haraka haraka akifukuze kinia hiki cha ria, kitamvurugia ibada zake na kupata madhambi. Sababu ria ni katika shirki ndogo, ni ushirikina mdogo. Unafanya amali kwa ajili ya watu wakuone, ni shirki ndogo hiyo. Kwa afukuze haraka haraka nia na ujbu iliyo katika moyo wake. Lianna linsana bashar ya'ridu lahu riyau wa hubbu almadhi wa hubbu thana. Mtu alinsani ni bashar, ni katika watu humzukia ria na kupenda kusifiwa. Mtu anapenda kusifiwa. Fa alayhi an yatruda hadha alqasda, kwa hiyo analazimika kufukuza makusudio haya, idha taraa alayhi, yakimzukia makusudio hayo. Fa alayhi an yatruda hadha alqasda idha taraa alayhi wa yukhlisa niyatahu lillahi azza wa jalla, aitakase nia yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla. وقد قال الشاعر في حب الثناء: يهوى الثناء مبرز ومقصر، حب الثناء طبيعة الإنسان. يهوى الثناء مبرز ومقصر, anapenda kusifiwa, anapenda sifa, mwenye kudhihiri na mwenye kufanya taksir. Hubbu thanai tabi'atul insani, kupenda kusifiwa ni tabia ya mtu. Kila mtu anapenda kusifiwa, kila mtu anapenda kusifiwa. Kwa mtu asifanye amal taa ya Allah ili asifiwe, asifiwe, asiwe na lengo hilo na nia hiyo. Falinsanu bashar yahrimu lahu hadha alqasdu, binadamu ni katika watu humzukia makusudio hayo, min hubbi lmadhi wa hubbi thana, kupenda kusifiwa. Fa alayhi an yatrudahu wa yatakhallasa minhu, anawajibika kufukuza nia hiyo na makusudio hayo na kujinasua na makusudio hayo. Wa yukhlisa niyatahu lillahi azza wa jalla, aitakase nia yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Qala Sheikh hafidhahullah, thumma innahu sallallahu alaihi wasallam dhakara mithalan amaliyan lihadha alhadith, kisha Mtume sallam ametaja mfano wa kivitendo, mfano hai wa hadithi hii. Faqad mathala bilhijra, ametoa mfano wa hijra. Walhijratu hiya lintiqalu min baladi lkufri ila baladi lislam firaran biddin. Hijra ni kugura kutoka katika mji wa ukafiri kwenda katika mji wa Uislamu, firaran biddin, kwa kukimbia kwa ajili ya dini. Anaondoka mji wa kikafiri anakwenda kwenye mji wa Kiislamu kwa ajili ya kukimbia ukafiri ule na kufuata dini yake. Hiyo ndiyo hijra. Fahiya min afdalil a'mal, hijra nayo ni katika amali bora zaidi. Wa hiya qarinatul jihadi fi sabilillah, na hijra ni qarina, ni rafiki wa jihadi fi sabilillah. Kile inapotajwa jihadi inatajwa hijra. Qala ta'ala, innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu. Ndio maana ni qarinatul jihadi alhijra, hata wale walioamini wakahama katika miji ya ukafiri wakenda katika miji ya Kiislamu, wajahadu, wakapigana jihadi. Wallahu jalla wa ala qaddama almuhajirina ala alansar fi dhikri wathana. Allah jalla wa ala amewatanguliza muhajirin, wale masahaba waliotoka Maka kwenda Madina wakahamia Madina, amewatanguliza hawa. Kila anapotaja masahaba anawatanguliza wale muhajirin kuliko wa ansar, wale masahaba wa pale Madina. Amewataja katika, anawatanguliza katika kuwataja na kuwasifu. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, anatanguliza muhajirin. Limadha? Liannahum taraku awtanahum wa diyarahum wa amwalahum nusratan lidini llahi azza wa jalla, sababu wamewacha miji yao wakawacha mali zao kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla. Fahum afdalu min ghairihim, wao ni bora zaidi kuliko watu wengine. Falhijratu sharafun adhimun, Wa amalun jalilun, jambo la hijra ni utukufu mkubwa na ni amali tukufu. Walakin laysat alibratu bisurati alhijra, lakini si mazingatio ni kwa sura hiyo hijra, kugura, kuacha mji wa kikafiri kwenda katika mji wa Kiislamu, si mazingatio hiyo sura ya kugura kwenyewe. Innama alibratu bimaqsidi sahibiha, mazingatio ni makusudio ya huyo mwenye kufanya hijra, anafanya hijra kwa sababu gani? Ndiyo mazingatio. Innamal a'malu binniyat, fa in hajara yuridu nusrata Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih nadharan liniyatihi. Akigura hali ya kukusudia kumnusuru Allah na mtume wake, kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, kwa kuzingatia hiyo nia yake kwamba anagura lillahi wa rasulihi. Watakunu inda Allahi maqbula, hijra yake na kugura kwake kwa Allah ni kwenye kukubaliwa. Wayakunu lahu thawabu almuhajir, na anakuwa na thawabu za mwenye kugura. Fa in kharaja lilhijra, akitoka kwa ajili ya kugura huko, wamata fi tariq, akafia njiani, kutiba lahu annahu muhajir, anaandikiwa kwamba yeye ni muhajir hata kama hajafika huko katika mji wa Kiislamu. Kama qala ta'ala, waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala Allah, anayetoka katika nyumba yake, nchi yake, hali ya kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake, kisha mauti yakamdiriki njiani, faqad waqa ajruhu ala Allah, tayari malipo yake yameshaingia huyu kwa Allah, analipwa kama ni muhajir. Nadharan liniyati saliha, hii yote ni kwa kuzingatia nia yake njema. Yaktubu Allahu jalla wa ala lahu ajra almuhajir, Allah anamwandikia jalla wa ala thawabu za mwenye kugura. Wa in kana mata fi tariq, hata kama amefariki njiani, hajafika katika huo mji wa Kiislamu, tayari ameshaandikiwa thawabu za muhajir. Hadha idha kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, huyu ni ikiwa hijra yake, kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, ai linusrati dinillah wa hubban lillahi wa hubban lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah na kwa ajili ya kumpenda Allah na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Sheikh hafidhahullah, wal hijratu baqiyatun ila an taquma saa, hijra hii inabakia mpaka kitakaposimama kiyama. Hijra ipo inaendelea mpaka kitakaposimama kiyama. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba wala tanqati'u at-tauba hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Hijra haitakatika mpaka itakapokatika tauba, na tauba haitakatika mpaka jua litakapotokeza upande wa magharibi. Alama kubwa za mwisho za kiyama ndipo itakatika hiyo hijra. Ikiwa jua litatokeza magharibi kuelekea mashariki, hapo itakatika hijra, lakini vinginevyo hijra inaendelea ila an taquma saa. Falmuslimu bihajatin ila hijrati daiman wa abada, Muislamu anahitajia kufanya hijra daiman. Fa idha dhuyiqa alayhi fi dinihi wa sara la yastati'u idhara ad-din hajara ila baladin yastati'u an yudhhira dinahu fihi muhafadhatan ala dinihi. Muislamu akidhikiwa, akifanyiwa dhiki katika dini yake, wasara la yastatiu idhara din, akawa hawezi kudhihirisha dini yake, hajara ila baladin yastatiu yudhhira dinahu, atafanya hijra na kugura kwenda katika mji ambao anaweza kudhihirisha dini yake, muhafadhatan ala dinihi, kwa ajili ya kuhifadhi dini yake. Hivi ndivyo vinatakiwa. Lakini sasa hivi watu wanafanya kinyume, watu wanafanya kinyume. Watu wanaoka katika nchi za Kiislamu wanakwenda katika nchi za kikafiri kwa dunia tu. Mtu anagura anakwenda kwenye nchi za kikafiri kwa sababu ya kutafuta dunia tu, halafu anasema kule pia ni kama huko tu, dini unadhihirisha. Si sawa, si kweli, sio kweli. Watu wanadhalilishwa Waislamu kule, wanawake wanadhalilishwa wakivaa niqabu.
Qala ta'ala waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathiran wasaa, anayegura katika dini ya Allah kwa ajili ya dini ya Allah anapata katika ardhi muraghaman kathiran wasaa, faida nyingi na wepesi na upana wa kufanya dini yake. Falyuhajir firaran bidinihi ila baladin yastati'u fiha an yudhhira dinahu, na agure kwa ajili ya kukimbia kwa dini yake kwenda katika mji ambao anaweza kudhihirisha dini yake, wayatamakkana min ibadati rabbih azza wa jalla, na apate awe na tamakun na kupata na kumakinika kumwabudu Mola wake azza wa jalla. Idhan alhijratu baqiya ila an taquma as-saa, hijra haikatiki, inaendelea mpaka kitakaposimama kiyama. Kugura katika mji wa ukafiri kwenda katika mji wa Uislamu ni ibada tukufu, ni ibada tukufu iliyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yake pia ni makubwa kama alivyoelezea Sheikh hafidhahullahu ta'ala. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.